Zetu na tumewapatia chakula pia. Hawa vifaranga already wameshachanjwa, wameshapata chanjo zote, na tumewapatia chakula waweze kwenda kuwachunga wakuwe kama kuku. Hizi within 2 months zitakuwa kuku zinaweza kutega mayai. Kwa hivyo ningewaambia watu wetu, hizo kuku tumewapatia, tafadhali mwende mzichunge, na mkizichunga vizuri, with time tutakuja kuwapatia incubators na nyinyi mwanze kutoa vifaranga mpatie watu wengine. Kingine ni maneno ya fertilizer. Saa hii tumepatia wakulima wetu hapa fertilizer. Hiyo fertilizer tunajua tukikuja kupanda vitu vyetu, chakula itatokezea na itokezee vizuri. Kwa hivyo ningewauliza tafadhali wakulima wetu mchunge na mchunge fertilizer pia. Nimewapatia hizi gunia za kuweka chakula, chakula isiharibike. Saa hii Machakos watu wengi wamejua hatuna uharibifu sana wa chakula kama mahindi. Last time niliwapatia hizi gunia. Hizi gunia tunaweka chakula inaweza kukata miaka 3 ama 2 kabla chakula haijaharibika. Kwa hivyo hiyo pia ni kuhakikisha ile chakula yote tunapata haijaharibika. Pia nimewapatia gala goats. Hivyo leo kama vile mmesikia tumekuja kufanya empowerment. Ningependa kuambia tumetengeneza nyumba hapa Machakos County. Tumeangalia wale watu wetu wako na shida sana.
Kuu kule juu wanaona wanaita wananchi hapa saa 12 asubuhi, kujeni. Kisa na maana tufanye harambee. Na Your Excellency, uniruhusu niseme hili. Kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Mwengi Mutuse Mutusi ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Machakos County. Akapola mali yetu akaenda nayo kule Makueni. Akaomba kiti akapata. Yeye mswada ukatengenezwa, viongozi wa Ukambani tukaambiwa hiyo maneno ya hiyo mswada to take away Rigathi Gachagua nyumbani kama naibu wa rais. Wakamba sisi tusiingie ndani, chama chetu cha Wiper tusiingie ndani. Na huyo Mwengi Mutuse, hiyo ilipotengenezwa yeye na kupewa pesa, kwa sababu yeye asubuhi pesa, mchana pesa, jioni pesa, alikuja huku Machakos pesa, akapora akaenda nayo. Sasa nasikia yeye ndiye anapeleka ati serikali huku ndiye anatumiwa tu kila mahali, wanabeba pesa na mangunia. Badala ya kufanya mambo kama haya Gavana Wavinya Ndeti anafanya hapa Machakos, ati yeye wanabeba pesa wanakuja wanawaonyesha ni hii, na unaona ni hii. Alafu wa jamaa wanafanya hivi, kizungu mzuri, kizungu mzuri, Kiswahili mzuri, inaingizwa kwa ndege wanaenda nayo. You promised to support devolution. Devolution si haya mambo mnafanya ya harambee. Hii maneno nitaipinga kwa sababu wananchi wanaumia. Wanasiasa wanapora mali ya umma, wanawaletea kidogo, alafu wanabeba ile mingi. I wish that money can be channeled to devolution. Gavana Wavinya hapa kila mtu angeletea gunia ya fertilizer, kuku vile mwananchi anataka, barabara ikatwe kila mahali na mambo mengi. Lakini sasa ikiwa hatuna fedha ya devolution, jameni, tutafanya nini? Na Kenya Kwanza wanaendelea kutoa yale mambo yalikuwa Mzee Kibaki na Kalonzo Musyoka wameleta katika our sub counties. Sasa wameanza kuzirudisha at the national government, meaning they are killing devolution in Kenya.
Christine Kalonda. Nashukuru Gavana Wavinya kunijengea nyumba. Nikitembea hapo nje naona mzuri, niko na tangi, niko na nyumba, niko na choo. Nashukuru Gavana Wavinya. Nilikuwa naishi nyumba mbaya. Ni hawa watu wa Wavinya wakikuja wameniona wakakuta ni ID yangu imeharibia hapo, lakini nikaenda nikachukua ya watoto wangu na nilikuwa naishi mabaya. Siku hizi sasa niko na nyumba naosha.
Kwa majina naitwa Sibola Nzilani Modhama. Shukuru gavana kwa kutujengea nyumba. Juu pahali tulikuwa tunaishi mahali pabaya, na sasa tunashukuru sana, tunakaa nyumba nzuri na tunakaa nyumba kubwa nzuri, tunafurahia.
Tana, nitaitana vile mtakuja. Nitawauliza governor na mdogo wake kwanza waende pale, naibu wake waende. Sio kesionde. Ninaomba tafadhali, asante, wamefika all the MCAs, let us join the tuangalie kwanza ikundi sionde siuke maofisa maito nimeutiwa tumanenge tusi. Your Excellency, asante, asante. Kombe Vinya wa Kivani, asante. MCAs msiondoke, mubaki tu. Asante. Nitaomba Ngula governor ikiwa umesema tuchukue gunia, Your Excellency wakabidhi. Can I have another? No, nimbe na timu ingi yoke watashikania na pamoja na DG. Your Excellency, you're done. Alete hizo, nitawaita mawaziri yende ya oh, naomba sasa.